Yes, unatazama NY TV mtazamaji, na mimi ni Messi Malio, nyuma ya kamera niko na Director Pascal William Nyamwihula, na siku ya leo tunakuletea taarifa kutoka maeneo ya Mbweni, na hapa niko na mkurugenzi ambaye wamefungua kikundi cha wanawake kinaitwa Powerful Woman. Ni kwa lengo la kuweza kumuinua mwanamke. Kama ambavyo tunajua nyakati hizi ni za nyakati za mwanamke kuinuka. Kama ambavyo unajua taifa letu linaongozwa na mwanamke, na hivyo hawa wameona basi si vyema wakae tu kama tegemezi, basi wakafikiria ni kitu kipi cha kusaidia mwanamke aweze kuinuka na kujikomboa. Kwa hiyo hapa wameanzisha kikundi cha ujasiriamali kwa wanawake ili waweze kujikomboa. Nitakwenda kuzungumza au tutazungumza na mkurugenzi au mwanzilishi wa kikundi hiki. Tutasikia mengi kutoka kwake, pengine ni kwa nini alianzisha hiki, wazo hili alilipata wapi. Karibu sana.
Asante.
Tukutambue kwa majina yako, mtazamaji ambaye anatazama kupitia chaneli yetu aweze kukufahamu.
Naitwa Leticia Sylvester Lubala, naishi Mbweni Malindi Estate.
Okay.
Mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa Powerful Woman Tanzania. Na wazo hili nililipata kiukweli kwenye maombi. Haikuwa rahisi, nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini sisi wanawake tumeshushwa sana? Katika kumuuliza Mungu, wakati mmoja nilikuwa niko Mwanza, nimesafiri, nikawa nimetoka kwenye maombi.
Okay.
Nilivyokuwa nikiomba, Mungu akanielekeza cha kufanya. Nakumbuka ilikuwa usiku kama saa 9, ni muda wangu huwa naamka kuomba mara nyingi.
Okay.
Sasa wakati ninaomba, Mungu akaniambia sasa ndio na kazi ambayo unatakiwa kuifanya. Nikatoka pale nilipokuwa nimekaa kwenye maombi, nimesoma neno, nikaenda kwenye maombi pale, nimetoka, kaniambia kaa, nikawa nimekaa sebuleni. Kaambiwa chukua karatasi na kalamu, andika haya. So ilikuwa ni kitu ambacho ni kama kuna mtu ananipa vitu, nikawa naandika naandika naandika, nikaandika mpaka kumekuwa asubuhi,
Yaani uliandika usiku mzima?
usiku mzima. So nikawa namwambia Mungu, sasa pamoja na kuandika haya nafanya nini? Nakumbuka mume wangu alikuja akaniambia unaandika andika nini usiku? Nikamwambia kuna kitu Mungu anazungumza na mimi. So nikaandika, nikamuuliza Mungu, okay, nimeshaandika, unataka nifanye nini? Ni pale niliposikia sauti, nataka ukaongee na wanawake. Na hiki ndio kitu ambacho nimekupa. So nikatoka pale nikasema sawa, niko tayari kuongea na wanawake. Kwa hiyo mimi nikatoka lile wazo nikaliweka pembeni, nimeweka vizuri, nikawa naendelea na kazi zangu nyingine. Lakini mara zote ni mtu ambaye napenda kuamka na kumuomba Mungu. Nikawa nikiamka na kuomba Mungu kama kawaida. Mungu akaniambia ni right time sasa uende washirikishe wanawake. Nikatoka Mwanza nikaja Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam nikakaa kama 1 week. Mungu akaniambia una assignment ya kufanya. Nikasema okay. Akaniambia ita wanawake. Nikasema watakubali kweli hiki kitu? Ita wanawake. So nikawashirikisha wanawake wachache, nikamwambia nawaita, kuna kitu nataka niwaambie. Nakumbuka siku ya kwanza walikuja wanawake wachache kama 4 tu. Nikawaeleza, lakini nilipowaeleza kile kitu kikawa kimeingia sana ndani ya mioyo yao. Wakasema no, tunahitaji kikao kingine tuwashirikishe na wengine. So the other week tukawaita tena wanawake, wakaja wengi, wakawa wanawake kama 10 sasa. Nikawashirikisha kile kitu na wakakipenda, wakakubali. Wakasema tunahitaji kuanza mara moja. So nikaitisha tena kikao kingine ambao sasa ilikuwa ni kikao cha kuamua kuanzisha kabisa kikundi, na nikaendelea kuelezea upya kwa sababu pale walikuja wanawake wengine tena. Tukawa tumefika kama wanawake 22, 24. Nikawaelezea nini kusudi la kile kikundi na malengo ya kile kikundi. Watu wote wakawa wamekubali. Tukafungua rasmi kile kikundi kwa mara ya kwanza, ndo tukakianzisha. Tukachagua na uongozi, ndio mpaka sasa tuna uongozi.
Okay.
Na leo ni siku ambayo tunafanya uzinduzi wa hiki kikundi Powerful Woman, ili kiweze kujulikana na wengi, tuweze kusaidia jamii yetu na wanawake wengi zaidi.
Okay.
Ndio.
Katika kikundi chenu sasa mnafanya nini mnapokutana wanawake?
Okay. Lengo kwanza la Powerful Woman ni kumuinua mwanamke kiuchumi kutoka katika hali ya utegemezi na kumfanya kuwa mwanamke mwenye kipato. Sisi mara nyingi wanawake tumekuwa tukionewa sana na tumekuwa pia omba omba sana, yani tunawaomba sana waume zetu, wakati mwingine kweli tunawakwaza. Inafika mahali unaomba hata mwenyewe unaona kweli sasa hii tunamchosha baba. Lakini Lengo letu sasa tutoke kwenye hali za kuombaomba, sisi pia tuweze kumiliki uchumi, tusaidie familia zetu na jamii inayotuzunguka.
Yes.
Lakini pia tunayo malengo ya biashara. Tuna malengo ya kujenga nyumba za kupangisha kwa ajili ya kujiinua sisi zaidi kiuchumi.
Okay.
Tuna malengo ya kulima mashamba makubwa, kwa mfano ya maparachichi, korosho. Pia tuna malengo ya kuwa na magari makubwa ambayo tutafanyia biashara. Tunakwenda kutoka kwenye magari mpaka kwenye bajaji. Zitakuwa nyingi sana. Ukiziona zimeandikwa Powerful Woman, jua ni hao wanawake. Na nashukuru Mungu kwamba Powerful Woman kuna watu wengi wamejiunga mpaka wa mikoani. Wamejiunga ambao wamekuja kutujoin, tuko pamoja nao. Kwa hiyo tutakuwa na hayo magari, na sisi kila mwisho wa mwaka tutakuwa tunakaa tunagawana pesa kama gawio la faida kutoka kwenye miradi ambayo tumeianzisha ili tuweze kujikimu zaidi.
Yeah. Hii miradi ambayo umezungumza kuwa na nyumba za kupanga, kuwa na magari, ni vitu ambavyo vinahitaji hela.
Ndio.
Mmejipanga vipi sasa ili kuhakikisha mnapata hizo fedha za kuweza kuanzisha hizo miradi, au kuna vitu labda ambavyo mnavyo vya kuweza kujipatia fedha?
Sisi kama Powerful Woman tunachangiana pesa. Lengo ni kumuinua mwanamke kiuchumi. Kwa hiyo tunampa mtu mmoja mmoja kila mwezi anapewa pesa shilingi 540,000 kama mtaji. Lakini katika Powerful Woman kuna matawi, kila tawi linakaa na watu 12. Hao watu 12 ni shilingi 600,000 tunapata, ambao tunachanga shilingi 50,000 50, 600,000. Katika 600,000 tunachukua kwa mwezi.
Hiyo 50 ni kwa mwezi.
Tunachukua 540,000 tunampatia mwenzetu mmoja katika kila tawi. Alafu 60,000 tunaiweka kwenye akaunti, tuna akaunti NMB Bank. Sasa hiyo ni kwa ajili ya kuzalisha, kufanya miradi yetu. Ndio.
Na mpaka sasa hivi sasa mmeshafikia wapi? Sasa hivi ndo mnazindua rasmi leo. Kwenye mikakati yenu mlionayo mpaka sasa hivi imefikia wapi?
Mikakati yetu inaenda vizuri, tunaendelea vizuri. Tukasema kwanza tulitaka tutambulike kisheria na tumepata advice kutoka serikalini, tukafanya na prosesi zote Mungu amesaidia zimekamilika. Na baada ya hapo tumeendelea kufanya mipango yetu ya miradi. Tunaweza kuandika sasa hivi tuna wazo la biashara ambalo pia serikalini tumeombwa. Kama unavyojua kwamba serikali inatoa mikopo. Kwa hiyo imehakikisha kwamba kikundi chetu kimefikia hizo hatua kupewa mikopo na serikali bila shida. Kwa hiyo tutapewa huo mkopo na tutaweza kufanya biashara zetu. Lakini pia tutatoa pesa kwenye account. Sisi tu kama Powerful Woman tukifikisha mpaka sasa hivi tuna watu kama 60, lakini tunakwenda mpaka tuwe na vikundi 12 ambao tutakuwa na milioni karibu 50 na kitu kwa mwezi benki. Pesa tu ambayo imekaa itaweza kufanya miradi mingi sana.
Okay.
Yes.
Sasa kwa sababu mmesema lengo ni kumuinua mwanamke. Kwa mwanamke pengine anakutazama. Unajua kuna yule mwanamke pengine hana kitu, ana sifa, yani mwanamke ambaye anatakiwa kujiunga kwenye kikundi chenu anatakiwa awe na sifa gani?
Kwanza kabisa mwanamke anapokuja kuomba kujiunga na Powerful tunamwambia hatutaki mwanamke asiyefanya kazi. Ni lazima uwe unajituma. Kwa sababu bila kujituma huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo tunachukua wanawake ambao wanajituma kweli, wanakubali, kwa sababu tuna katiba na anaisoma katiba na kuielewa, tunampatia katiba, anakubaliana na sisi, basi tunafanya. Kwa sababu pia katika Powerful Woman, ili tukujue unafanya kazi, tuna matamasha makubwa sana ya maonyesho ambayo baada ya ufunguzi tunaandaa hilo tamasha letu. Yes, kwa mwaka tutakuwa na matamasha mawili ya maonyesho. Kila mwanamke atakuja na biashara yake anayofanya. Hatuwezi kukupa hela uende ukafanye makeup. Tunakupa hela tunamaanisha ukafanye kazi. So kila mwanamke atakuja na biashara yake pale na utaonyesha nini unafanya, lakini pamoja na kwamba siku hiyo hiyo tutauza. Tutauza, yani tunafanya biashara pia. Lakini pia ndio siku ambayo tutakuona kweli wewe ni mwanamke unayefanya kazi.
Kila kitu kina
Na pia tunaamini Mungu atatubariki sana. Na kama Mungu atatubariki, tunahitaji kurudisha fadhila kwa jamii yetu. Kwa hiyo sisi kama Powerful Woman tunarudisha fadhili kwa yatima, wajane, wazee na watu wenye ulemavu.
mnawasaidia nyinyi.
Tunawasaidia. Tukimaliza tamasha letu la maonyesho, tutakuwa na siku ya kwenda kwa ajili ya kufanya fadhila.
Kusaidia jamii. Lakini hata kwenye jamii zetu kama tutagundua kuna mtoto haendi shule kwa sababu labda wazazi hawana uwezo, tutawajibika kuchukua hiyo jukumu la kumsomesha. Tunataka tuwe na jamii ambayo kwa kweli haina shida. Na kwa namna hiyo kama watu wote wa Powerful Woman watainuka, kwa sababu katika kama unavyoona kuna projector na nini, kila mkutano wetu tuna wakufunzi ambao wanakuja kutufundisha kwanza kuhusiana na mambo ya kifedha na biashara, lakini pia mambo ya familia na jamii. Hatutaki tu raise watoto pia ambao watakuwa ni matatizo baadaye. Tunataka ku raise watoto ambao watakuwa ni kitu kizuri chema kitakacholeta baraka katika mitaa yetu na taifa zima la Tanzania. Asante.
Kila kitu huwa kina nidhamu. Pengine kuna nidhamu gani ambayo umeiweka? Kwa sababu unajua kuna vitu vingi watu wanaanzisha vitu vina, yaani mnakuwa na moto ile mwanzoni. Alafu then baadaye unakuja kushangaa kile kitu kime. Kuna wewe kama mkurugenzi sasa, kuna mikakati gani ambayo umeiweka ili kuhakikisha hivi vitu vinaenda kweli na mnakwenda kufikia malengo yale mliyoyakusudia?
Kwanza kabisa kwenye Powerful Woman, katika kila kikundi cha watu 12 kuna kiongozi. Kiongozi. Kwa hiyo tukiona kuna mtu amekuwa na utovu wa nidhamu, tunasimamia katiba. Ndio maana kila mtu anayepewa katiba lazima aisome, aielewe, asaini kwamba nimeelewa, nimekubali, kwa sababu atakapokiuka tutamtoa.
Okay.
Ndio.
Hiyo ni njema. Kwa mwanamke ambaye umesema kuna ambao wamejiunga pia kwa mikoani. Kwa wale ambao wako mikoani process inakuwaje? Mtu ambaye wa mkoani, kwa hiyo nilisema wanajiunga kupitia simu au kwa njia gani?
Wengine ambao wamejiunga mkoani walikuja hapa wakasikia habari za Powerful, wakakutana na sisi, tukawaelewesha zaidi. Baada ya hapo wakajoin, alafu wakarudi kwao na wanafanya kazi, kwa sababu tuna lengo la kuipeleka Powerful Woman Tanzania nzima. Kwa hiyo wao pia wanakwenda kuwa vyanzo au ndio wapelekaji wa habari njema ya Powerful, na tutakapokwenda mikoani ina maana tuna wenyeji. Ndio.
Uzungumza sasa na mwanamke pengine ambaye anatutazama kupitia chaneli yetu, ambaye ametamani labda amesikia jambo hili limemvutia, wewe unamwambieje?
Yeah. Kwanza kabisa nashukuru na niwatie moyo wanawake kwamba kuwa mwanamke ni kitu cha thamani sana. Ukiwa mama kwanza jisikie proud. Mungu ametuamini na ndio maana sisi wa mama tunaweza kubeba mimba miezi 9 bila maumivu, lakini wanaume hawawezi. Lakini pia hata ukiangalia kwenye Biblia utaona tu kwamba wamama walikuwa ndio watu wa mbele sana. Kwa tuna nafasi kubwa sana kwa Mungu, na sisi wamama tukimlilia Mungu anatusikia. Kwa hiyo nikutie moyo tu kwamba lolote kama mama ukiamua kulifanya linawezekana. Usikate tamaa, tafuta wamama wanaojielewa. Karibu kwenye Powerful Woman kuna wanawake wa aina zote ambao watakutia moyo na utapata challenge, kwa sababu utakutana na wanawake ambao ni wafanyabiashara wakubwa. Sasa wewe utajiuliza kwa nini ninakaa kaa? Naona wenzangu wamewezaje? Kwa namna moja au nyingine itakufanya na wewe pia uweze kusonga mbele.
Okay, nikushukuru sana mtazamaji. Huyo ni mkurugenzi kutoka kikundi hiki cha Powerful Woman. Kama ambavyo amekuambia, wewe mwanamke ambaye umetutazama au unatuangalia kupitia chaneli yetu, basi usikae tu, usijibweteke. Huu ni wakati wa mwanamke kuinuka, na wamelenga kumsaidia mwanamke kiuchumi aweze kujikwamua kutoka kwenye ile hali ya kuwa tegemezi na kuinuka. Na kama ambavyo umesikia, malengo walionao ni makubwa kuhakikisha wanafikia pale ambapo wamekusudia na kuweza kumsaidia mwanamke aweze kujikwamua. Karibu sana.
Asante. Naitwa Elizabeth Chahe, mimi ni katibu wa Powerful Woman.
Wewe kama katibu, tunapenda kusikia machache kutoka kwako. Kwanza, ulivyokuja kuingia kwenye kikundi hiki, ni kitu gani ambacho kilikuinspire sana?
Kitu kilicho inspire kwamba mimi mwenyewe ni mwanamke, mimi siku zote napenda vitu vya wanawake. Ninaposikia kitu cha mwanamke huwa navutiwa. Kwa hiyo nilivyosikia Powerful Woman Na kwamba inahusiana na wanawake. Unajua sasa hivi wanawake wanapita kwenye mambo mengi, wanataka wanyanyuke, wafanikiwe. Kwa hiyo nikaona ni kitu kizuri cha kujiunga cha sisi wanawake kusimama. Kama sasa hivi unamwona rais ni mwanamke. Kwa hiyo haya ni majira ya wanawake kuhudumia taifa, kulihudumia jamii, kunyanyuka. Kwa sababu mwanamke akinyanyuka ina maana taifa nalo linafaidika. Kuna mambo ambayo ataenda, atasimama kwenye nafasi za kitaifa, jamii na familia zitafaidika kupitia hilo. Ndio maana nikaweza kujiunga kwenye Powerful Woman.
Okay. Tamani kusikia pengine kwa ambaye anatazama kikundi chenu kina limitation ya kwamba ya dini, labda kwamba huyu ni Mkristo, huyu ni Waislamu, au mnachukua wote?
Sisi tunachukua wanawake wa aina zote, hatujali umri. Sana sana tunaangalia kuanzia miaka 18. Maadamu wewe ni mfanyabiashara, njoo tujifunze. Unajua watu mnapokutana pamoja wanasema kwamba tembea na tai ili uweze kuruka. Kwa hiyo sisi ndio maana tumekusanyana ili tuweze kupanda juu pamoja, familia ziwe vizuri, na tunachukua Waislamu, dini zote, Wakristo, yani dini zote wanakaribisha, kwa sababu kina dili na jamii, sio cha mtu binafsi, ni cha wamama wote. Yeah.
Ukiwa kama katibu, kuna changamoto yoyote ambayo umeshaanza kuiona, labda unasema watu wana, ukiwaambia bwana masuala ya fedha sio inakuwa hivi, ni changamoto gani ambayo umeshaanza kuiface wewe mpaka sasa hivi na ambayo unasema sasa nataka nianze kuifanyia kazi?
Mpaka sasa hakuna changamoto, tuko vizuri sana, na ndio maana leo tunaifungua rasmi tukiwakaribisha wamama kwamba karibuni sana tuweze kunyanyuka pamoja.
Asante sana, nikushukuru.
Haya, asante, nashukuru.
Kwa jina naitwa Kulthum Malia, ni mwenyekiti wa Powerful Woman. Hichi ni kikundi cha wakina mama tuko ambao tuko 60 actually, lakini nia yetu sisi ni kuwezeshana ili tuweze kujikwamua katika maisha ya tegemezi. Tuache kutegemea kwamba kila kitu tunamwachia baba baba baba. Kwa hiyo na sisi wanawake tumesema na sisi tunataka tuweze kujikwamua kwa namna moja au nyingine, ndio maana tukaanzisha kikundi kama hichi.
Kitu chochote kinapokuwa kinaanzishwa kinakuwaga na ugumu wake. Kuna ugumu gani ambao mliupata kipindi kile mmeanzisha hiki kikundi?
Ugumu upo siku zote, kuongoza wanawake ni kitu kigumu, hiyo inajulikana, lakini tumepambana kwa kadri tunavyoweza. Wengine watasema hivi, wengine watasema vile, lakini tunatumia muda mwingi kuweza kuwaelewesha kwamba nia ni nini. Unajua kitu ambacho kinahusu fedha ni kitu ambacho kinahitaji uaminifu kidogo. Kwa hiyo mwingine anataka kujua kwamba uhakika wa fedha yangu nitakapoutoa utakuwa namna gani. Kwa hiyo tukaweza kufungua akaunti, tujaliwa kufungua akaunti, tulipofungua akaunti tuna jinsi ya kutoa, si kirahisi ambavyo labda mtu anaweza akaenda kufanya kitu ambacho ni cha tofauti. Kwa hiyo hili liliwajenga kidogo kutuamini, ndio changamoto ambayo tulikutana nayo, lakini tuliweza kupambana nayo pia. Yeah.
Wewe kama mwanamke pia, baada ya kupewa hili wazo, najua una familia. Unajua mara nyingi wanaume huwa hawapendi sana kuamini kitu ambacho kinaanzisha tu hivi, mwanamke ameanzisha mahali. Yaani wanaume walilipokeaje kwako, lakini pia na kwa wale ambao wamefika labda kupata zile changamoto kwamba mimi bwana Mr. kaniambia hivi na hivi, naona kitu labda sio kitakuwa hivi.
Tulichojaribu kufanya mimi naamini ni kwamba ni kuweza kumconvince mtu kuelewa kwamba exactly unaenda kufanya nini, kwa sababu kama una nia njema hutashindwa kumwambia mwenzangu kwamba na mimi ngoja nikajaribu, kwa sababu kuna leo na kesho. Sasa kama mwanamume atakataa, ambayo kama unasema mimi naenda kufanya kitu kwa ajili ya kusaidia kutoka kwenye hali ya utegemezi, sidhani kama mwanamume atakuwa na uelewa akakataa. Kwa hiyo wengi nadhani waliomba ruhusa wakakubaliwa. Jinsi walivyotumia nguvu za kuomba wanajua wenyewe, kila mtu anajua, lakini wengi waliwaeleza waume zao wakakubali. Na tunajaribu pia kwa sababu hata leo tuliambiwa kutakuwa na mkufunzi ambaye atatufundisha kwamba sisi tukapata hela tukaanza kufanya vitu vya ajabu nyumbani. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nitajaribu sana kulishikilia hilo kwamba watu wasijisahau au hii kitu isije ikatumia kuleta mambo mengine ambayo ni ya tofauti. Yeah.
Kwa mwanamke ambaye anataka sasa kuja kujiunga kwenye kikundi chenu, anatakiwa na kiingilio ni shilingi ngapi cha kuingia, au na sifa pia ambayo inamstahili yeye kwa kujoin kwenye kikundi chenu cha Powerful Woman?
Sifa ya kikundi chetu ni mwanamke yoyote ambaye anaanzia miaka, tunasema miaka 18 ndio umri wa mwanamke, lakini wengi tuko juu ya 18. Lakini ni kwamba tunakuwa na kiingilio ambacho ni shilingi 20,000 Kwa kuweza kujoin group, lakini kila mwezi tumejigawanya katika group za watu 12 12. Kwa hiyo kila mwezi kila group inachanga shilingi 50,000 50,000, then tunakuwa tunapata 600,000. Tukipata 600,000 tunachukua 540,000 tunamwezesha mtu namba moja. Kwa ile 60,000 tunaiweka kwenye account kwa ajili ya kuweza kukuza mtaji wetu. Ya, kwa hiyo ni ndio hivyo.
Kwa hiyo ile 50 inatolewa kwenye kile kikundi.
Yani tuko 60 lakini tumejigawanya mara tano. Kwa hiyo kila kikundi kimebeba watu 12. Kwa hiyo watu 12 na kila kikundi cha watu 12 kina kiongozi wake. Yani kuna kiongozi ambaye mimi kama mwenyekiti na deal direct na wale viongozi, siwezi kudeal na watu wengi. Kwa hiyo na deal na kiongozi huyu vipi, huyu vipi. Kwa hiyo wanakuwa, kwa hiyo katika wale watu 12 kila mwezi mtu anachangia shilingi 60,000.
Ni kuni kila mmoja.
Yeah, kila mmoja anachangia 60,000. Kwa hiyo kwa mwezi inapatikana 600,000. Patikana 600,000, mtu namba moja anapewa 540,000. Ile difference ambayo ni 60,000 tunaweka kwenye account kwa ajili ya kukuza mfuko wetu wa kikundi. Ya.
Malengo mengine mlionayo kama wanakikundi ni yapi?
Malengo yetu kutokana na katiba yetu ni kwamba of course tulikuwa tunafikiria mbali zaidi kwamba labda wamama kesho tuwe na apartment, tuwe na mabasi, kwa sababu tuna katiba yetu ambayo pia inajieleza vizuri sana malengo ya hichi kikundi ni nini, lakini malengo yetu ni tunafikiria mbali, tufikiria hapa ni tuje tuwezeshane alionacho asionacho, lakini nia yetu ni kwamba tuna malengo tuje tuwe labda na apartment, tuwe na vitu fulani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna malengo ambayo tumejiwekea. Yeah.
Kushukuru sana mwenyekiti.
Asante, na mimi nashukuru pia. Asante.
Okay, nikushukuru sana. Hiki cha Powerful Woman kama ambavyo amekuambia wewe mwanamke ambaye umetutazama au unatuangalia kupitia chaneli yetu, basi usikae tu, usijibweteke. Huu ni wakati wa mwanamke kuinuka, na wamelenga kumsaidia mwanamke kiuchumi aweze kujikwamua kutoka kwenye ile hali ya kuwa tegemezi na kuinuka. Na kama ambavyo umesikia, malengo walionao ni makubwa kuhakikisha wanafikia pale ambapo wamekusudia na kuweza kumsaidia mwanamke aweze kujikwamua. Mimi ni Mercy Malio, asante kwa director ambaye amehakikisha pia anakufikishia taarifa hizi kwa usahihi kabisa. Asante.